Vijana tutafute kazi za kufanya, tusipotafuta kazi ya kufanya matokeo ndio haya. Wala hapa hatuna habari ya kupepesa macho kufanya nini. Kijana tunamfahamu, ni kijana wetu, tumeshamuonya mara nyingi, tumeshakataa, haikuwa inasikika. Tabia za kuwafanya watu wanalala hawalali, wanunue TV zao, matokeo ndio haya.
Naongea na nyewe vijana, ninasikia, naomba tusaidiane. Haya maumivu tunapata wote. Kwa hiyo sasa cha kufanya, tujitahidi kulinda kwa pamoja. Kila balozi, vijana wanajua mnatoka balozi mbalimbali, mjitahidi kujiorganize, yani kujiunganisha. Mnaweza mkawa 5 6 hivi mkafanya hiyo kazi. Na mimi niisha ahidi, niletee mwizi uliyekuwa na ushahidi wake, zawadi yako hivi. Nisaidie mwenzenu, kwa sababu hii hali imekuwa tete. Hakuishi siku bila kusikia wamevunja huku, wamebomoa huku. Ninapata shida kwa sababu inaonekana nimeingia kipindi kigumu, japo ni swala la mji mzima. Nasikia jamani, mtani wa kwetu tunaoumia ni sisi. Tusianze tena kusema ni mtoto wa jamaa yangu, oh ni mjomba wangu. Hapana, kama namfahamu mwizi, wewe nipenyezee kimya kimya pale, njoo ofisini pale, lete jina, mimi nitaliandika, huyo mtu atafuatiliwa mdogo mdogo.
Muhimu mkubwa wa kumkamata mwizi na kumpeleka polisi, lakini sio kuchukua sheria mkononi. Jamani, tusaidiane katika hilo, tusichukue sheria mkononi. Mwizi akikamatwa akamatwa na apelekwe polisi. Tunategemea msaada mkubwa kutoka kwenu kukabiliana na matukio ya kihalifu kama haya. Hiyo ndio polisi shirikishi, polisi jamii. Tunaposhirikiana kwa mtindo kama huo inakuwa vizuri, lakini tusivuke mipaka tukachukua hatua za kuwachoma moto na kama kitendo kilichotokea hapo. Tuwakamate sawa, lakini tuwafikishe vituo vya polisi. Tumeelewana jamani? Ndio. Lakini kingine tushirikiane kuhakikisha doria zinakuwepo kila wakati hapo. Ili nalirudia mara kwa mara kwa sababu wizi umekuwa ni mwingi. Kila sehemu huku ukienda wamevunja, huku wamevunja, lakini hao watu nyie mnawafahamu. Kwa mfano kama huyu watu wanamfahamu hapa, ila hamna mtu anayeweza kusema mimi namfahamu. Kila mtu anakaa kimya.